Nisaidia sana sana sana, sio walivyonipima mara pili wakanikuta na tatizo la umeme.
Ah, umeme sawa sawa.
Mheshimiwa, niliambiwa pengine nikifikisha miaka 30 naweza nisipate tena watoto.
Ala.
Lakini wakaniambia hapana, hao waliokuambia hivyo hao ni madaktari wajanja wajanja.
Haina uhusiano eti.
Haina uhusiano kabisa.
Maana umeme wa moyo na kuzaa.
Dr. Peter akaniambia hapana, yani ugonjwa wako unatibika na utakuwa vizuri na utaendelea vizuri. Na namshukuru Mungu, alhamdulillah, wamenitibia
Basi bwana, vizuri.
vizuri kabisa.
Mimi nadhani mahali kwa kuanzia nitazungumza na Dr. Kisenge.
Ndio.
Kitu muhimu ni watu kukagua afya zao mara kwa mara.
Sahihi.
Na mgonjwa wako hapa
Ndio.
Mbosso.
Ndio.
Mbosso anaendelea vizuri.
Anaendeleaje?
Sasa kuja kunishukuru mimi, kama bwana, mimi nimejenga hospitali sio yangu. Ndio basi mimi nadhani hivyo. Ninaye hapa anakushukuru sana.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Anakushukuru sana. Basi na mimi nimesema basi bwana, ila amenisimulia kwamba kuna mmoja msanii mwenzake ana mtoto ana tundu kwenye moyo.
Ndio.
Sasa anasema
Ah, okay.
anaomba ushauri wangu. Kaambia ushauri atakupa Dr.
Ah, wamlete tu tena sasa hivi wanaweza kama
Kisenge. Sasa mimi mwambie kwamba yeye atafute nafasi aone viongozi wakuu wa serikali.
Sasa
Sawa sawa.
Mimi nitamtafutia nafasi.
nitashukuru sana mheshimiwa.
Sawa sawa.
Mimi nitamtafutia nafasi aende tu akamshukuru Bi Mkubwa kwa kazi nzuri ya
Ndiye akamshukuru mheshimiwa.
Nitashukuru sana sana.
serikali inayofanya ya shule. Sio mie. Mie nilitoa wazo tu tukajenga na hospitali basi. Basi mimi nadhani vizuri bwana. Mimi nimefurahi.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Mimi nimefurahi kama umepata matibabu ya kuridhisha.